Ndugu zanguni, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivyo tutakuwa tumejiwekea mazingira yaliyo bora ile siku ya hesabu yetu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah akatukuta sisi ni wacha Mungu. Lakini hapana budi kumpeleka rahma na amani kwa kipenzi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliupokea Uislamu akaufundisha Uislamu na anaondoka anasema, taraktuha ala mahajjati albayda, nimeuacha Uislamu sehemu nyeupe, lailuha kanahariha, usiku ni kama mchana na mchana ni kama usiku, la yazighu anha illa halik, ambaye atajitia mikwazo katika dini hii atakuwa ameangamia yeye. Watukufu wa Islamu, vile vile mimi nanyi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuipata ile afya tukaja kudiriki katika swala hii ya Ijumaa katika msikiti wetu wa Kichangani. Tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Wako wengi ambao wako nje na hapa hawajapata fursa hii ambayo mimi na wewe tumeipata. Ni fursa nzuri, ni fursa inayotakikana. Tumeitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale Allah aliposema, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharul bay'a, wadharul bay'a, wadharul bay'a. Tumeacha biashara, tumeacha kazi maofisini, tumeacha kila kitu, tumemkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumemwitikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, katika mazungumzo yetu mafupi ya hutuba ya leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amesema na ameapa. Hicho alichokiapia tunataka tukizungumze sisi, mimi nanyi, katika hutuba yetu hii ya leo. Allah anasema Nun, Allahu a'lamu bimradi, Mwenyezi Mungu ndiye anajua mradi wa hili neno Nun. Lakini akasema walqalami wama yasturun, wallahi wabillahi watallahi, na apa. Mwenyezi Mungu anaapa, yani anajiapia yeye, wallah walqalami wama yasturun, na iapia kalamu, subhanallah, na kile inachokwenda kukiandika, na uapia wino na kile ambacho inakwenda kuuandika, na iapia kalamu. Kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameumba kitu kinachoitwa kalamu, na akasema katika hadithi ya Mtume Muhammadin, Mtume wetu Muhammad anasema inna awwala shay'in khalaqahu Allah alqalam, kitu cha kwanza Allah amekiumba ni kalamu. Faamarahu, akaiamrisha kalamu, ila madha, kalamu ameamrisha kwenda wapi? Alipoiamrisha, kazi ya kalamu ni kuandika. Imeamrishwa kuandika kalamu. Fakataba kulla shay'in, kalamu ikaenda ikaandika kila kitu. Wewe na mimi, inapotimia miezi minne, 44, fayu'maru ilaihi almalak, anapelekwa malaika katika tumbo la mama yako, na wewe ukiwa ni nutfa, fayu'maru ilaihi almalak, malaika anapelekwa pale, bikatibi rizqihi wa ajalihi, asaidun am saqiyun. Unaenda kuandikiwa ukiwa na miezi minne katika tumbo la mama. Kalamu imeenda kuandika pale kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka. Kalamu imeamrishwa kuandika kila kitu, lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuweka, akatuwekea mimi na wewe. Kuna malaika wawili wa kulia na wa kushoto. Anafanya nini? Anaandika.
Kila unachokifanya cha kheri wa kulia anaandika, na kila unachokifanya cha shari wa kushoto anaandika. Nun walqalami wama yasturun. Allah anaiapia kalamu na kile inachokwenda kukiandika kalamu. Taalau ma'i ya jamaa, njoni kwangu sasa tuone nini kalamu inaenda kuandika. Alkalamu yaktubu, kalamu inaandika kila kinachopita kwako, na wewe ndio unakipitisha na kalamu inaandika, sio mtu mwingine. Wewe mwenyewe ndio unafanya, kalamu inaandika, wewe mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, angalieni na wapeni kalamu. Ndio hiyo tumepewa kalamu. Kalamu kwako inaandika nini, kwangu inaandika nini, kwa yule inaandika nini, kwa yule inaandika nini. Wama yasturun, nini inaandika kalamu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, iqra bismi rabbika alladhi, Allahu akbar, bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, allama al-insana ma lam ya'lam. Pahala pengine Mwenyezi Mungu anasema maneno hayo, anasema iqra wa rabbuka al-akram, wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, alladhi allama bil qalam. Hakuna unachofanya mwanadamu, alkalamu yaktubu, hakuna hata kupepesa jicho, alkalamu yaktubu, inarekodi kule. Yasini, Allah anasemaje? Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu wa kulla shay'in ahsaynahu. Subhanallah. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nuhyil mauta, sisi ndio tunaohui wafu, sio mwingine. Wanaktubu ma, underline, pigia mstari hapo. Wanaktubu ma, tunaandika kila chochote unachokifanya. Ma ilkalamu, ma anadharu, ma kuangalia inaandika, kusema inaandika, kutenda inaandika, kila unachokifanya binadamu. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, tunawaandikia yale yote mnayotanguliza na athari zenu. Unaweka rekodi mwanadamu toka umezaliwa leo hii, jalio una miaka 60, miaka 15, miaka 20, miaka. Kalamu yako imerekodi mangapi haya? Kalamu yako imerekodi mangapi? Na hakuna mwingine anayekufanyia, anayefaa kufanyiwa ni aliyekufa peke yake, na yule tu aliyefanya kazi ya dini, ambaye kazi ya dini inaendelea, huyu ndio anarekodiwa na mtu mwingine. Kama huna wewe, kaa pembeni. Mungu anarekodi kile unachokifanya. Muislamu, intabi ya hadha, intabi, zinduka katika hili. Unafanya nini? Allah anakuangalia, anakurekodi, ana TV anakurekodi kila dakika, ana clip inarekodi kila dakika, kila sekunde. Unarekodi kipi ambacho Allah anaridhika nacho? Allah ametuleta duniani na akatuwekea na utaratibu wa kuishi. Allah ametushusha duniani akatuletea na akatuweka na utaratibu namna gani tuishi. Nun wal qalami wama yasturun, na pia kalamu na inachokwenda kurekodi. Hakika umerekodi vingi sana mwanadamu.
Jihesabu. Mtume Muhammad anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Wewe mwenyewe wahid baada wahid, unajua nini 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 umerekodi katika akiba yako, ima akiba ya kheri ama akiba ya shari, umerekodi nini? Kuna kurekodi kwa aina nyingi sana. Allah katika kurekodi akasema imma hadainahu imma shakiran wa imma kafura. Subhanallah, inna hadainahu, tumewaongoza watukufu wa Islam ima kufata kheri ama kufata shari. Lakini pale pengine Mwenyezi Mungu akasemaje? Walisanan wa shafatain. Allahu akbar, tumekupa midomo miwili na ulimi, midomo miwili na ulimi. Ulimi unasema, kalamu inaandika. Ulimi unaropoka, kalamu inaandika. Ulimi una. Subhanallah, subhanallah. Al-yawm natakallam hawla alqalam. Alqalam madha yaktub? Kalamu inatuandikia nini? Kalamu inarekodi nini kwetu sisi? Nani wa kuwafanya haya? Tunawakumbusha, hakikisha kalamu yako iandike yaliyo sahihi. Hakikisha katika maisha yako kalamu yako ikuandikie jambo la kheri, jambo lililokuwa sahihi. Usikubali kalamu ikaandika jambo ambalo sio sahihi. Wewe mwenyewe, wala usimwangalie mwingine, kwa sababu Mungu anaongea siku zote. Wakati mwingine anaongea na mtu mmoja mmoja, na kuna wakati Mungu anaongea kwa jamii. Ya ayyuhalladhina amanu, anaongea Mungu na watu wote hapo. Ya ayyuhal insan, Mungu anaongea na watu wote, lakini kuna wakati mwingine Mungu anaongea na wewe peke yako. Ukikaa mwenyewe, angalia hapa pana nini, hapa pana nini, ili uweze kusema. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Nun wal qalami wama yasturun. Barakallahu li wa lakum wal qur'anal azim. Wa nafana wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwara suwarakum wa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayatin li ulil albab. Alhamdulillah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha almuslimuna alkiram. Watukufu wa Islam, kwa mara nyingine tena niwahusie sambamba na vijusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumcha. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alisema kwenye Qur'an, inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Mungu ni Uislamu. Ubebe Uislamu kwa uhalisia wake. Al-Islam, ubebe Uislamu. Usijitie wewe Muislamu, ubebe Uislamu. Inna dina inda Allah al-istighraqul jinsi. Al-Islam, udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu nyote, sio mguu nje mguu mmoja uko ndani. Hapana. Kalamu inafanya kazi yake. Ukiingia nusu nusu, kalamu inafanya kazi yake, na ukiingia wote wote, kalamu inafanya kazi yake. Wakati kalamu inafanya kazi yake, Allah subhanahu wa ta'ala, sisi sote baada ya hapo tunakufa, tutakuja kufufuliwa. Tukifufuliwa, Yauma tubala sarair, ya salam, yauma tubala sarair, mbele ya Mwenyezi Mungu kile unachokifanya kitakuwa hadhir, wazi. Siku ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalamu ilivyoandika siri lazima zikaonekana, kalamu ilivyorekodi lazima ikaonekane nini ulichokifanya. Siri zipo, za kawaida zipo. Yauma tubala sarair, wewe unasemaje katika hilo? Unakubaliana nini kikaweko wazi? Fanya istighfari, fanya istighfari, fanya istighfari, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio unajua nini unarekodi, nini unaandikisha, wewe ndio unajua. Murudie Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Subhanallah, ila akhir al-aya. Istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu ili kalamu iendelee kuandika vitu vizuri. Muombeni msamaha Mola wenu, na baada ya kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yursili samaa alaikum midrara, Allah anashusha mvua yenye faida, Allah anashusha neema yenye faida, Allah anashusha kheri yenye faida na sisi ni kwa sababu tumemomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, muombeni msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ili kalamu yetu iandike kilichokuwa bora. Jikite kwenye hilo muda mwingi, kaa na tasbihi, mwambie Mungu ya Rabbi, ya Rabbi. Na Allah anapenda kumsikia mmoja wa mla wake anamwambia ya Rabbi, Mola. Mja anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kalamu itaandika hicho. Unataka uandikiwe nini kwenye maisha yako? Unaandikiwa nini? Unajikatia pande mwenyewe lile unalotaka wewe, unajikatia pande mwenyewe. Kalamu inaendelea na hilo. Jikatie pande lilokuwa bora, jikatie pande lenye kheri na wewe, ili uweze kutoboa katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Maisha ya akhera ndio maisha ya milele. Haya maisha ya dunia ni maisha ya kupita. Kuna watu tulisoma nafikiri kama wiki mbili tatu zilizopita, watu maisha yao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, maisha yao yote wamepoteza katika uhai wa dunia, hawana habari na akhera, hawana habari na akhera. Allah ameshasema niwafahamishe wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale waliopoteza uhai wao katika maisha ya kidunia, niwaelekeze. Nenda Al-Kahfi utaenda kutafuta, sio wakati wetu. Hii ni hutuba fupi, haichukui kila kitu. Muislamu una misingi ya dini inakuelekeza, ya kukuelekeza fanya hichi na ya kukataza acha hichi. Muislamu anatakiwa ishi. Muislamu kama sio Muislamu hatuzungumzi. Muislamu anatakiwa aishi kwenye misingi ya dini, misingi ambayo Allah anakubali na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usipoishi hivyo Muislamu, jua kalamu imeandika, imerekodi, wewe na Mola mtaenda kukutana, nini utakachokwenda kupata, utapata faida gani, utapata hasara gani, ni wewe baada ya hapo. Lakini duniani tumekuja kwa ajili ya kupita. Allah anamuelekeza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalize hilo. Allah ameelekeza mtume, anamwambia mtume nini? Walal akhiratu khairul laka minal ula. Ya salam, we Muhammad, akhera kwako ni bora kuliko ulimwengu. Wewe unakumbatia ulimwengu, mtume humtaki, Allah humtaki.
Allah mwenyewe anamwambia walal akhiratu khairun laka minal ula. Hii kafu ya khitabu ni ya Mtume Muhammad. Akhera kwako wewe Muhammad ni bora kuliko dunia. Wewe unakaaje duniani umejikita jumla? Umefikaje duniani ukajikita jumla wakati tayari ni sehemu ya kupita? Yani dunia, Mtume hapa anamwambia Mwenyezi Mungu, dunia ni daraja la kukuvusha kwenda peponi. Ndio maana akasema maneno hayo, hili ni daraja uvuke uende janna. Na mimi na wewe ya Rabbi Mwenyezi Mungu nakushuhudia, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad hal ballaghtu, nimefikisha kwa watu wa Kichangani wajue kwamba dunia ni daraja la kuwavusha kwenda janna. Wajue Allah anaandika kila kitu katika yale ambayo wanayafanya wana Kichangani na Dar es Salaam kwa ujumla, lakini pamoja na ulimwengu kwa uzima. Wajue ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuangalia hesabu yake, atakwenda kupitisha kwenye TBS ya Mwenyezi Mungu. Allah ana TBS yake, Allah ana TBS yake. Kama ulikuwa hujajua na kufungulia, Allah ana TBS, utaingizwa kwenye ile TBS. Ikisoma kule mbele inasoma nini? Na ikisoma kheri sema alhamdulillah, na ikisoma ambayo sio kheri sema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ana TBS yake ya dunia kwa wanadunia wote. Allah kila mmoja atamuingiza kwenye TBS yake, kalamu yake iliandika nini? Allah anathibitisha kalamu iliandika nini. TBS Mwenyezi Mungu inaenda kukagua moja baada ya kingine. Ndio maana bwana mkubwa yule akasema, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, khudh bina wala tutalibna bitafsil, tuchukulie jumla jumla, usituchukulie kwa tafsil, tuchukulie jumla tu, usituchukulie kwa tafsili. Ukianza kutuhesabu kimoja kimoja hatutoboi, wewe tuchukulie jumla tu. Bwana mkubwa akatuombea dua hiyo, dua ya kheri kabisa, na mimi nasema hivyo, ya Rabbi Mwenyezi Mungu, khudh jumalan wala tutalibna bitafsil. Kunu ibadallahi muslimina haqqan watamassaku bitalimi dini lislam wa adabi qaddimu al-a'mal as-salihat qabla al-mamat wakthiru min al-istighfar wa salatu wa salamu ala rasulillahi haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad إمام الحرمين وصاحب الحجرتين وعلى آل محمد أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وبقية رسول الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمؤمنين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمؤمنين في كل مكان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأكبر. وأقيموا الصلاة